Malunyas, lakini leo alikuwa hapa akiangalia mchezo wa klabu ya Yanga dhidi ya Medeama, naye mwanzo aliniambia amekuja kwa ajili ya uzalendo peke yake, na kweli ameanikiza na mtani kashinda 3-0. Nataka uniambie umeridhika na boli la mtani wako?
Nimeridhika na mpira wamecheza mpira mzuri sana, japokuwa mechi ilikuwa 50-50, namna ya kusukuma mashambulizi. Yanga waliwazidi Medeama kwenye namna ya sharpness, ya namna ya kusukuma mashambulizi kwa kasi, hicho ndio kilichomuua Medeama. Lakini kwenye namna ya mpira nadhani ni 50-50, mpira wamefanana. Yanga wametumia ile jasho na damu ili kusudi kuweza kupata pointi tatu muhimu. Mechi ya leo ilikuwa na asilimia 98 kama nilivyosema awali, ili kusudi kufufua matumaini mapya wana Yanga. Ukiangalia kwenye kundi wamecheza zaidi ya mechi tatu, wamemisi pointi 7, waliokota pointi 2 peke yake. Kwa hiyo leo nadhani imefufua matumaini mapya kwa wana Yanga ili kusudi kuendelea kupambana zaidi.
Tayari kwenye kundi la Yanga ana alama 5, yuko nafasi ya pili akiwa amewana pointi na National Al Ahly ambaye ana kiporo dhidi ya Wydad, dhidi ya CR Belouizdad. Lakini upande huku pia Simba na alama 5 hizo hizo akiwa nafasi ya pili juu akiwa ASEC Mimosas. Hiyo ni ishara kwamba wakubwa wanafanana. Nataka uniambie tuondoe hizi propaganda za Simba na Yanga. Ukiziondolea vumbi namna hii, ukichukua Simba na Yanga ni timu ambazo zinatosha kubeba matumaini ya Tanzania, kuona angalau tunapata timu robo na nusu fainali Afrika kwa vilabu.
Issue ni kuzichanga karata pia. Unajua kwenye football unaweza usianze vizuri lakini inategemea unamalizaje. Kwa hiyo tukizichanga karata zetu vizuri tunafika. Kwa kwenye mpira pia kuna maajabu ya mpira, timu ndogo kuzifunga timu kubwa. Nadhani kama tutapambana vizuri, tukiungana kwa pamoja tunaweza tukasogea, kwa sababu ukiangalia makundi bado yamekaa kimitego mitego. Hujui bado mpaka sasa hivi nani anaenda nani aende. Ukiangalia kwa mfano Simba mechi tunaenda Ivory Coast kwenda kucheza na mtu ambaye kidogo ana matumaini, kidogo anaonyesha matumaini. Sidhani mechi kama itakuwa ni ngumu zaidi kama Yanga. Yanga nadhani kundi lao pia na yenyewe limekaa kimitego mitego hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafanya maajabu kuweza kusogea kwenye nchi ya ahadi. Mimi mwenyewe furaha yangu ni kuziona Simba na Yanga walau tuokoteze point, tukikusanya mwakani tupate hata wawakilishi wanne, kwa sababu Simba akifanya vizuri na Yanga akifanya vizuri pia ndio maendeleo ya soka letu la Tanzania.
Ila mwisho kwako, Simba na Yanga zote umeziona mpaka sasa michezo takriban 4. Umeona mapungufu yao yako wapi, wote wakubwa wawili, na nini wafanye ili wapige step mbele kwenye vikosi vyao hasa kwenye dirisha dogo la usajili?
Mimi nadhani timu zetu zilivyokaa nadhani kama zote zina tatizo moja. Japokuwa Simba kuna maboresho kama sehemu mbili, lakini Yanga nadhani ni kwenye ushambuliaji. Hawajampata yule stand up striker kama Mayele. Umemwona kwa mfano kama timu ya Medeama kuna yule stand up anaitwa Soa. Yaani kwenye upande wa Yanga timu iko vizuri yote, imemarika kila sehemu. Kwa hiyo tatizo nadhani ni yule mtu wa mwisho. Ukiangalia kwenye Simba tuna issue ya eneo, tumpate namba 6 ambaye anacheza zaidi nyuma zaidi ya mabeki na full back right na full back left. Kwa hiyo matatizo ni kama hayo. Kwa hiyo Simba tukiweka kiungo pale tukaongeza beki wa pembeni na mshambuliaji pale, nadhani timu zetu zinasogea.
Au sio?
Yeah.
Bwana mzee wa Kinyerezi, mimi nataka nikuache utangulie mbali, lakini kabla hujaondoka zingatia protocol.
Naam. Haina shida.
Bwana, sasa ninaye huyu ndo story ya mjini sasa hivi, akiwa karibu na shabiki mwenzake wa klabu ya Yanga. Huyu jana alimanusuru watu wamkatekate mikono kwa sababu alitoa nadhiri nzito kwamba anaamini ya kwangu ndio inaanza kaka. Alikuwa anaamini kwamba Simba alikuwa na uwezo kumpasua Mwarabu, lakini leo mapema alizungumza vitu na tumeshuhudia Yanga anampasua Medeama. Kwanza wewe ni mganga au wewe ni mtabiri tu kawaida? Jina lako nani?
Mimi naitwa Idrisa Zakaria, jina la maarufu naitwa Shetani wa Yanga. Nafuatilia sana Yanga sana na nafuatilia kila kucheza timu na kwa naifuatilia. Nina kama kipaji fulani kwa kuwa nakuwa najiamini na nakuwa na uhakika 100% na ndoto naoteshwa na Mungu. Nimeoteshwa kwamba leo Medeama anapigwa chuma tatu, ushahidi umo kwenye mitandao na tumeona matokeo. Kwa kifupi,
Ushahidi? Fungua ushahidi huko unaendelea Toa ushahidi bwana mtazamaji wa Lokoma, tunapewa ushahidi.
fungua ushahidi hapo wasikie, fungua ushahidi. Ongeza sauti wasikie, ongeza sauti.
Nachokitaka kutoka kwako wewe, ngoja nikwambie. Weka sauti, weka sauti, weka sauti.
Ushahidi. Ushahidi huu hapa.
Medeama leo usipomfunga, Medeama leo usipomfunga, ndugu mwandishi wa habari, Baba Rabiat naongea, Baba Rabiat, Medeama leo asipokufa chuma tatu au asipokufa, naomba washabiki wa Simba popote wataponiona wakunje ngumi kama Arnold Schwarzenegger, wanipige kupaa ngumi mbili mbili ndani ya siku tatu, niwe napigwa mtaani na ngumi na mashabiki wa Simba na serikali yasingilie na mama zangu isingilie, na nkivimba nikienda hospitali wasinitibu, na uhakika Medeama leo hapa nakufa. Narudia tena kwa akili yangu timamu, Baba Rabiat, leo Medeama asipofungwa hapa kwa Mkapa, leo Medeama asipofungwa hapa kwa Mkapa, naongea kwa akili yangu timamu. Naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona wakunje ngumi kama Arnold Schwarzenegger, Wanipige. Kila mshabiki wa Simba ataponiona anipige ngumi, na nikivimba hospitali wasinipokee, na serikali isiingilie kiona wananipiga, na ndugu zangu wasimind. Nina uhakika si nani hapa Medeama anafungwa. Anafungwa. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Bwana, huo ndio ushahidi. Kabla mchezo ulizungumza na waandishi wenzetu ukasema kwamba mtu anapigwa tatu na kweli tatu. Mzee wa Mashuka pia niliongea naye mchana akaniambia huyu anapigwa tatu na kweli zikawa tatu. Kipi kilikuwa kinakupa jeuri sana kwamba Medeama pamoja kwamba mchezo kwanza ulipata sare leo anakufa tatu? Yaani kitu gani kilikuwa kinakusukuma kwamba Medeama anapigwa tatu yani?
Ni utabiri, alafu pia na kipaji cha kutabiri, ninaoteshwa. Mungu aga ananiotesha. Yanga akitaka kucheza na kesha nafunga, yani nafunga wiki moja nafunga, namuomba Mungu na Mungu ananiotesha, anasema mechi utaishinda. Mungu kaniotesha kwamba goli anafungwa tatu, na mimi kwa kuwa Mungu ndio kaniotesha nakuja kutoa ushahidi, na ushahidi umeonekana.
Amen.
Na pia nimeshaoteshwa na Mungu kwamba Yanga mwaka huu kombe la klabu bingwa linaenda Jangwani.
Huu ni utabiri mkubwa zaidi kwamba umeshaoteshwa wa msimu huu wa mashindano ya vilabu barani Afrika msimu 2023-2024 ubingwa unakwenda kwa Yanga, si ndio?
Yeah. Ndio. Narudia tena, wana Yanga mnaponiona kwenye vyombo vya habari, mimi ndo Baba Rabiat, shetani wa Yanga jina la. Nimeoteshwa na Mungu na ninaoteshwaga na mechi zote nazitabiri. Nisema Simba Wydad atampiga goli moja, sio kama hiyo clip uliiona. Akapigwa goli moja. Wana Yanga, mwaka huu kombe la klabu bingwa linaenda Jangwani, linakuja kwa GSM engineer, tunalibeba mara ya kwanza Tanzania kuja dhahabu hapa.
Mara ya kwanza.
Da Yanga Afrika, timu kubwa duniani. Unavyoiongelea Yanga, ongelea Real Madrid, Arsenal. Huyu engineer kuja hapa kwa Yanga ana lengo si Simba, tena ana shida na Simba si yeye, shida yake Yanga iwe kama Barcelona.
Ndio shida ya Engineer Hersi
Ndio ya engineer. Na engineer tulimpigia kura kwa rais wa Yanga, kumpigia kura kwa sababu engineer kateuliwa na Mwenyezi Mungu, nendeni Yanga ukaiongoze, kashampa kibali. Na engineer hapo hapo atoki, ndo kafika hapa, ndo kwake kwa da Yanga Afrika. Kijana mdogo na miaka 31.
mdogo eh?
Mdogo mpaka afikishe miaka 70 huko, si Yanga ishakuwa kama Real Madrid huko mbele huko.
Huko ulikosea mechi ya Simba almanusura hapa watu wakati vidole hivyo.
Ya ni ukweli.
Na wewe unasema unatabiri unaoteshwa.
Ni kweli kwa kuwa nilitabiri sawa, nilioteshwa, lakini nilikuja kukosea moja. Wydad alivyokuja hapa Tanzania kuja kucheza na Simba, kimya kimya alienda kucheza na Biashara iliyoshuka. Biashara alimfunga Wydad, timu iliyoshuka imemfunga, yani ile ilikuwa kimya kimya. Sasa kumbe Simba kaja akacheza na Wydad, kumbe kafunga timu mbovu, ana striker, ana beki. Mimi niliangalia ile jina kubwa, nikajua lile jina labda Simba atafungwa, kumbe nani imeisha Wydad kwisha kabisa. Hata kandondo kapo kwa mtaani wanaweza kumfunga Wydad. Kwa hiyo kwa kifupi nataka niongee ukweli. Simba kama Simba sio naitukana. Simba walizobutu kwenda kimataifa. Ila Simba wakitaka kikosi cha Simba kiwe kizuri kwa sasa hivi, Saido wafukuze. Chama wasiangalie jina. Wafukuze fukuze wambakize Kibudeni si peke yake. Lakini Simba akigangania kikosi chake hata robo hatafika. Na mwaka huu robo afiki kwa kikosi hiki. Mimi naongea ukweli, tulishaoteshwa ndoto. Hapa penyewe tu kapata mteremko, lakini akija kukutana na huyu hapa nani Aseki japo ana pointi 10 hata muacha.
ASEC Mimosas.
Simba atabomolewa na timu zote zilizobaki. Hawa kina Saido asiwaamini. Huyo Onana kabahatika tu, akimbia na dondoka dondoka tu. Lakini ukiangalia kikosi cha Yanga Aziz Ki na miaka 15. Aucho na miaka 17. Ukiangalia Diarra ndo mkubwa pale, ndo kama mzee, ana miaka 21. Wote waliobaki ni wadogo. Tunakiamini mpigwa chuma tatu na Mwarabu, lakini ilionyesha kukimbia kimbia. Yali Ali Suru na Aseki hajaonyesha kufanyaje kukimbia kimbia. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ninavyoiona itatufurahisha ndugu mwandishi wa habari, sisi tunafurahi. Yanga ni nzuri, ni nzuri. Hata tusiposajili lazima twende huko majuu.
Lazima muende mbele.
Yaani kama Uingereza kule. Kuna siku Uingereza watakuja kusajili hapa. Yaani sisi tunatengeneza wachezaji sio kwa kuuza Afrika. Yaani ile Madrid, Arsenal waje wanunue wachezaji hapa. Ndio shida ya engineer.
Hii imeandikwaje hii?
Imeandikwa Panga. Mimi ndio Mwiraki wa kwanza hapa Dar es Salaam ambaye ni shabiki mkubwa wa Yanga.
Wewe ndio Mwiraki wa kwanza.
Ndio Mwiraki wa kwanza.
Mtu unajua akisikia Mwiraki anafikiri umetoka labda mashariki ya mbali. Bwana William wapi tena? Sasa wewe Panga Mwiraki eh?
Haina noma ndugu yangu.
Hivi jana niliponipa namba yako? Inaisha na ngapi? Bwana Mwiraki kutoka Arusha, si ndio?
Manyara, Manyara, Manyara.
Manyara, si ndio?
Yes, Manyara.
Na tayari leo mmepata matokeo ya goli tatu nyingi sana.
Na nataka uniambie kipi kilikuwa siri, yani siri ya mafanikio ukiulizwa la leo nyinyi kumpasua huyu ndugu yenu goli tatu. Njoo simama hapa. Njoo simama hapa. Kaka, wewe wai nyumbani kaka, mimi nipo kazini, wife nimemwaga niko kazini kaka. Nataka uniambie nini tena, mbona ana hasira? Niko naongea na Mwiraki kwanza. Mwenyewe. Nataka uniambie kipi kilikuwa siri zaidi ya Yanga leo kupata matokeo magoli tatu.
Moja siri tulio nayo sisi, kwanza Yanga kama Yanga tunajijua kwamba sisi ni timu kubwa. Ni timu kubwa Afrika, tunataka kuweka rekodi kubwa ambayo nahisi Afrika Mashariki hamna mtu ambaye amewahi kuweka. Malengo makubwa tulio nayo sasa hivi ni kuchukua kombe la Afrika hili. Hili kombe tunalichukua kwa sababu tuna wachezaji wazuri ambao wanastahili wacheze Yanga. Cha pili tuna viongozi wazuri sana ambao hata dunia nzima inawatamani wawe nao. Mfano
Nataka uniambie mchezaji bora wa mchezo leo ni nani?
ni Pacome.
Usiongeze neno, shukrani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.